Madhara ya kufuata taratibu zisizokuwa sahihi katika dini. Madhara ya kwanza ni kuishi maisha usiyopaswa kuishi. Kumbuka kuwa katika maisha yako, kama utakuwa unafuata taratibu zisizokuwa sahihi katika dini, ni lazima utaanza kuishi maisha ambayo hukupaswa kuishi. Kumbuka kuwa tunapokuwa tunakwenda kanisani, tunaenda ili kumwabudu Mungu, lakini matokeo yake tunakutana na watu tofauti tofauti, na huko kuna walimu tofauti tofauti. Kuna walimu ambao wanafundisha mafundisho ambayo ni sahihi na ni mazuri katika maisha yako, lakini pia kuna walimu ambao wanafundisha mafundisho yasiyokuwa sahihi na ni ambayo ni hatari katika maisha yako. Ni hatari sasa kuamini kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu hautaweza kusogea mbele katika maisha yako. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako, ili uweze kusogea mbele ama ili uweze kupata mafanikio, ni lazima uwe unaamini jambo lililokuwa sahihi ama unaamini kitu kilichokuwa sahihi. Kwa hiyo kama walimu watakuja watakufundisha mafundisho yaliyokuwa sahihi na ukayaamini, basi umeshatoka katika maisha. Lakini wakija walimu wakakufundisha mafundisho yasiyokuwa sahihi, basi umeteketea katika maisha yako. Kumbuka kuwa mafundisho yanakufanya wewe uwe na hekima, lakini mafundisho yatakufanya wewe uwe na kiburi ama usiwe na hekima. Na kumbuka kuwa hekima ukiitumia vizuri unafanikiwa kwenye maisha yako, lakini pia hekima ukiitumia vibaya utashindwa kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo katika maisha yako ni vizuri sana kufuata taratibu zilizokuwa sahihi. Taratibu zisizokuwa sahihi katika dini zivunje na usikatae. Wewe mwenyewe leo ni shahidi, unaona kabisa kwamba kuna makanisa mengine au duniani tayari amesharuhusu ndoa za ushoga. Kwa hiyo ndoa za ushoga Mungu hajikuruhusu. Hizi ni taratibu ambazo watu wameziweka, na wewe kama utazifuata na utaziamini, basi inakula kwako. Kwa hiyo inakulazimu uwe na mipaka ya kuamini. Chambua taratibu zilizo nzuri fuata, zisizo nzuri achana nazo.